Ndio.
Alafu ule mti unakuta ulikatwa, alafu ukatengeneza kitanda chako. Kwa hiyo wachawi wetu wanakutana kwenye mti wetu, wanakutana kwenye kitanda chako. Vurugu za hapo ndugu. Biblia inasema napajua mahali unapokaa ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Unaota unakimbizwa na majoka, unaota unakimbizwa na mafisi, unaota unakimbizwa na mapaka. Kumbe ni kile kitanda ulicholalia. Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa na ile mashine ya chainsaw miaka fulani hapo. Nilikwenda kuchana mbao. Kuna pori moja linaitwa Munze, Mtomanonga kule. Yule mzee akatupeleka kwenye shamba lake kwamba tumkatie miti. Wakati tunakata miti, nikamwambia mzee, kwa nini usitupe huu mti mkubwa tukakutolea mbao nyingi? Yule mzee alisema neno moja, huu mti waga tunakutania usiku, kwa ukiukata tutakosa sehemu ya kukutania. Nikajiuliza maswali mengi sana. Yule mzee akija akafa, afu akaibuka mjukuu asiyejua hilo, afu yule mti akaukata, akaenda kutengeneza mbao za kuwezekea nyumba. Ile nyumba ile wachawi zote tunakutana kwenye mti wetu, wanakutana kwenye kenchi yako. Nasikia nyumbani kwako mchango unarushwa kila siku, unasikia mtu anatua, unajua kwa nini? Kumbe ni miti. Ushakukomboa kenchi za kwenu? Ushakukomboa kenchi yako nyumbani kwako? Ushakukomboa kitanda chako? Furniture usha kuzikomboa za kwako? Ni miti, ni mbao. Mbao ni mti. Unakuta unakutania mashetani kuna ule mti. Ndio unalalia wewe sasa. Mimi kitanda changu ni cha chuma, na chaga ni za chuma. Ukakomboe kitanda chako.
Amen.
Una kitanda cha miaka mingi, kibadilishi.
Amina.
Kuna na godoro limejaa kunguni mpaka. Toka roho mbaya kwa jina la Yesu. Toka roho mbaya. Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Toka roho mbaya kwa jina la Yesu. Oh! Wanangu, watoto wangu leo atanichukia, lakini ndio ukweli. Nimesikia? Huu ndio ukweli. Nasema mpone. Hakuna kitu kizuri kama kulalia kitanda kipya jamani.
Amen.
Godoro fundi la kunesanesa kila unanesanesa. Wewe kitanda ya sofa, eti una yao ya kishamba hayo, sio magumu wewe. Unataka kitanda cha kigumu cha nini? Wewe unamtazama wewe. Badilisha mazingira.
Amen.
Halo.
Amina.
Badilisha mazingira nyumbani kwako.
Amen.
Badilisha mazingira ndani kwako.
Amen.
Sawa?
Amina.
Badilisha mazingira.
Amen.
Ulale pazuri.
Amina.
Ulale pazuri.
Pazuri.
Yaani ukilala unajihisi umelala mbinguni. Sasa Mungu asante. Na mimi na mesa. Unajua kuna wengine mnagonga migongo sio ugonjwa. Unalala pabaya. Wengine sio ugonjwa, unalala pabaya. Toka gizani. Ambao zako toka gizani kwa jina la Yesu.
Toka gizani kwa jina la Yesu.
Mwingine hujarogwa ni sehemu unapolala. Mwingine tena tumbo lako hujarogwa ni chakula unachokula. Kila siku nakula vitu, unaita nini misumari? Dagaa. Kila siku dagaa. Kweli? Toka kufika ile sokoni kule kufika kule sokoni.